Vile vile talaka yatakiwa iwe ni tamko la wazi, sio la kufumba. Kwa mfano, kama katika riwaya iliyopokewa na Muhammad ibn Muslim an al-Imam al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba alimuuliza juu ya mtu, qala limraatihi, aliyemwambia mkewe, anti alayya haramun au bainatun au khaliya. Mtu kamwambia mkewe, anti alayya haramun, wewe kwangu mimi ni haramu, au baina, tuko mbali mbali, au khaliya, tumeepukana. Je, matamko haya yanatosha kuivunja ndoa? Matamko haya yanafaa kuifanya talaka hiyo ni sahihi au la? Al-Imam Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi akasema, hadha kulluhu laysa bishaiin, haya yote si lolote, si chochote, si talaka. Innama talaqu an yaqula laha fi qubuli liddati, talaka ni mwanamume kumwambia mkewe kabla ya muda wa eda, yani tahara. Min ba'di ma tatahara min haidhiha, baada ya kutaharika kutokana na haidhi yake. Kabla an yujamiaha, kabla haja jamiana naye, kabla hajafanya naye tendo la ndoa. Talaka ni kumwambia nini? Ni kumwambia anti taliq, wewe umeachika. Wa yushhid ala dhalika rajulaini adlaini, na ashuhudilishe juu ya hilo mashahidi wawili waadilifu. Kwa hiyo talaka ya kufumba, mimi na wewe basi nenda kwenu, hii si talaka. Talaka yatakiwa iwe ni tamko la wazi. Wewe umeamua kutoa talaka, toa talaka ya wazi, funguka, eleza kwamba wewe umemwacha, sio nenda kwenu, wewe kwangu ni haramu. Haya yote si maneno maalumu ya talaka. Kwa hiyo sharti ya nne ni kwamba talaka yatakiwa iwe ni kwa matamko, tena matamko ya wazi, sio ya kinaya, sio ya kufumba fumba. Sharti ya tano ya talaka ni sighatun khassa, ni tamko maalumu la talaka. Katika Uislamu kunapofungishwa ndoa kuna matamko maalumu yanatumika. Zawajtuka fulana binti fulana ala almahri almalum, ankahtuka fulana binti fulana ala almahri almalum, nimekuozesha fulani binti fulani kwa mahari maalum. Kuna matamko maalum watu wanasomeshwa, ukitaka kufungisha ndoa tumia neno hili, ankahtuka au zawajtuka. Na katika talaka ni hivyo hivyo. Katika talaka vile vile kuna tamko maalumu la talaka, sio neno lolote tu. Kama ambavyo ukifungisha ndoa kuna neno maalum la kufungisha ndoa, na katika talaka vile vile kuna neno maalum la kuvunja ndoa, sio neno lolote tu.